Ala wahiya sifatul kibr, na hiyo si nyingine bali ile sifa ya kibri. Qala baadhu salafi, wanasema baadhi ya jamaa waliopita, awalu dhambi usiya Allahu bihi lkibr, dhambi ya kwanza ambayo aliasiwa nayo Mwenyezi Mungu ni kibri. Qala taala, anasema Mwenyezi Mungu, wa idh qulna lilmalaika, kumbuka pale tuliposema kuambia malaika, sjudu li Adam, msujudieni Adam. Fasajadu, malaika wote wakasujudu, illa Ibilisa aba, isipokuwa Ibilisi alikataa, wastakbar, na akafanya kibri. Wakad wadaha nabiyu, na kwa hakika ameweka wazi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana alkibri, maana ya kibri, fi hadithi alladhi lahu Muslim, katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim, qala, amesema Mtume, la yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi, haingii poponi yule ambaye moyo wake kuna chembe ndogo tu ya kibri. Faqala rajul, akasema mtu mmoja, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana, kuna mtu katika sisi hupenda mno kuwa na mavazi mazuri, wanaluhu hasanatu, na viatu vyake kuwa vizuri. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha jamilu yuhibbu ljamala, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na anawapenda watu wazuri. Kisha Mtume akatoa maana ya kibri kwa kusema alkibru batara lhaqi, kibri ni kutukubali haki, wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Kiufupi ndugu zangu, kibri ni sifa ndani ya moyo. Tadhharu atharuha fi tasrifati shakhs, hudhihiri hadhari zake katika matendo ya mtu. Fatahmiluhu ala adami qubuli lhaq, kwani kibri humfanya kutokubali haki. Wa ala hitqari nnasi, na kibri pia humfanya kudharau watu. Wabillahi taufiqi wa